Wewe unasema mchungaji, na kiu ya kufa, kimbia mbele. Kuombee ili ukapumzike na Yesu. Wangapi mna kiu ya kuishiishi? Haleluya. Niko hapa nikwambie kwamba hautakufa kabla ya wakati. Sema amen. Sema, mwambie mwenzako sifi leo wala kesho. Bado nipo sana. Haleluya. Hapa mimi nadhani 2090 ndio nitakuwa nakufa. 2090. Sijui wewe unasema mwaka gani? Mwingine anasema hivi mwaka huu utamaliza? Utamaliza kwa jina la Yesu. Haleluya. Karibuni sana mji wa makimbilio. Nawakaribisheni sana. Wangapi ni mara yenu ya kwanza kufika? Nyosha vizuri mkono na. Mungu awabariki sana. Nitakuhudumia kwa uaminifu kabisa. Haleluya. Na wengi mmekuwa mnaniuliza shingapi? Shingapi? Shingapi kumuona mchungaji? Ila hapa tutozi mtu hela ili kuona na mchungaji. Hapa hatuna ujanja ujanja ambao umekutana nao. Hapa tumenyoka kama rula. Sema amen. Utahudumiwa bure na Yesu atakuponya bure. Popote unapoenda mchungaji akaweka pesa ya kumuona, kimbia. Huyo hajatokana na Mungu. Kuna mawili, ametumwa na kuzimu au amejituma mwenyewe ana njaa. Hello? Hello? Kwa hiyo usitoe hela ili uombewe, ila toa hela, toa sadaka kwa sababu ni jukumu la kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kupangiwa. Sema amen. Na kufundisha hata usiporudi hapa, lakini unapoenda ukakutana na mtumishi anaweka kiwango cha kuombea watu, kimbia mapema. Jisemee moyoni kwamba kuna mtumishi alisema huu ni wizi. Bwana asifiwe. Na sababu nakwambia hivi, kuna binti alishuhudia hapa, mnamkumbuka au mlikuwepo? Alienda sehemu maarufu sana, yule nabii akamtoa 600,000 ila hakupona shida yake. Ila akaja hapa akasema alitoa sadaka 1000 akapona shida yake. Kwa hiyo usitoe pesa ili kuombewa, ni mwiko. We mtoaji na anayepokea. Maana yake unataka kumuonga Mungu. Mungu haombwi. Mungu hali rushwa. Biblia inasema rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuyajue haya na yatatusaidia. Sema amen. Nisikilize kwa ufupi sana, tuingie kwenye neno kisha tunakwenda kumkanyaga shetani. Mwambie mwenzako muda wa kumkanyaga shetani unakaribia. Sema amen. Na hapa shetani anateseka sana. Sasa ratiba za ibada ni Jumanne kama leo saa 4, Jumatano kesho saa 10, Jumamosi saa 4 na Jumapili saa 4. Ila hapa kuna umoja wa kina mama ambao hao wakina mama lete betri. Tulikuwa na ubatizo Jumapili. Wangapi mlibatizwa? Mungu awabariki sana. Tulikuwa na meza ya Bwana, watu walifunguliwa. Sema amen. Sasa Jumamosi saa 4, Jumapili saa 4, Jumanne saa 4. Baada hizi zote, kama unakuja unataka kuongea na mimi, utachukua namba pale. Lakini pia niweke hili kwamba kwa sababu unakuwa ni mara yako ya kwanza kuja, ukifika pale barabarani bodaboda wanataka hela nyingi, sawa? Ila kama una hela, kuna sehemu ya kuchochora unaenda kabisa bila shida. Wangapi waga mnachochora mnafika? Wako wengi wanatembea. Unatembea tu, wewe andaa nauli ya kufika Chanika mwisho, hiyo ukiwa nayo panda bodaboda. Ila kama una bodaboda hakikisha unafanyaje? Unatembea wakati wa kuondoka. Bwana asifiwe sana. Kama upajui, kuna watu wanapajua hapo, utatembea nao. Sasa kata kwanza. Subiri kwanza.
Bwana Yesu eh.
Nataka nizungumze hapa. Mwandika Zaburi ambaye ni Daudi anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie.
Utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu umenifichia wavu, bila sababu umechimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na upate kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu aanguke ndani yake, na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema. Hata nafsi yangu ikaingia ukiwa, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kama kwamba ni rafiki au ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini nikijikwaa ufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu ovyo nisiowajua, wananipapura wala wakomi. Kama wenye mzaa wakikufuru karamuni, wananisagia meno. Bwana, hata lini utanyamaza? Utatazama uiokoe nafsi yangu na marahamu yao, na mpenzi wangu na wanasimba. Nitashukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu katikati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya watulivu wa nchi huwaza ila. Nao wananifumbulia vinywa vyao, husema, ewe jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. Ewe Bwana usiwe mbali nami. Uamuke uwe macho, ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu, Mungu wangu na Bwana wangu. Unihukumu kwa haki yako, e Bwana Mungu wangu, wala wasinisimangize. Usiseme moyoni, haya ndivyo tutakavyo, wasiseme tumemmeza. Waaibishwe wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedheha wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, wasema daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho kidogo. Yesu, bariki neno hili likawe nguvu na uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Sema amen. Nataka nizungumze somo kidogo, kichwa kinachosema usijipiganie, mwache Bwana akupiganie. Hello. Usijipiganie, mwache Bwana akupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo waombaji wanamwamini Mungu, wanashindwa sehemu moja pale wanapotaka kupambana, badala ya kumpa Mungu nafasi awapambanie. Bwana Yesu asifiwe. Dunia tunayoishi, tunaishi na watu wema, lakini tunaishi na watu wabaya. Bwana asifiwe. Nataka nikuhakikishie, hata kama ulikuwa hutaki, hapo hapo ulipo kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakuchukia. Kuna watu wanafurahi wakuone unacheka, lakini asilimia kubwa wanafurahia wakiona unalia. Wanaofurahia machozi yako ni wengi. Wanaofurahia magonjwa, wanaofurahia changamoto, wanaofurahia majaribu unayoyapitia ni wengi. Sasa tunazungukwa na watu wabaya. Na tunapozungumza watu wabaya, watu wa Mungu, kuna hawa watu, ujue kwenye dunia tuna maadui wa aina mbili. Mwambie mwenzako maadui wa aina mbili. Kuna adui, huyo ni mzuri sana. Yaani kuna adui ambaye anajipambanua kwamba mimi ni adui yako, huyo mpende sana. Lakini kuna adui rafiki, huyo ni mbaya sana. Adui rafiki ni yule ambaye Mnacheka wote, unampa hata mipango yako, wakati ukiwa wote ni rafiki, lakini unapoongea ndani yake amebeba uadui, lakini maneno yake ni ya urafiki. Huyo ni mtu hatari sana. Na hao ndio watu ambao wanasababisha maisha yetu ifike sehemu yasikae vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kwa nje ni watu wema, lakini kwa ndani ni watu ambao wamebeba ubaya. Na ndio maana nataka nikwambie kwenye haya maisha, usimwamini mtu. Don't trust anyone. Usimwamini mtu. Mwambie uliyekaa naye nakupenda, lakini sikuamini. Ila kama ni mama yako usimwambie, usije ukalaniwa. Hello? Kuna watu ambao tunawaamini lakini ndio watu wa kwanza kututesa kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie, hakuna mtu anayeweza kutesa maisha yako kama hakujui. Hello? Hakuna anayeweza kukuroga wakati afanyeje? Hakujui. Sema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, ni wa karibu. Yule unayemweka karibu, ni lazima uwe makini kwenye maisha unayoishi. Je, ni nani ambaye yupo karibu yako? Bwana asifiwe sana. Mimi sina rafiki. Sitaki urafiki na mtu. Tusalimiane habari salama basi. Ila siwezi kukwambia mpango wangu hata siku moja. Na wengi sana mmekwama kwa sababu mnasema mipango yenu kabla ya kutimia. Unajua kuna moja mbili tatu. Kumbe unayemwambia huyo ndiye alikuwa anakusababisha hilo jambo ambalo unaliona linataka kutokea lisitokee. Alikuja dada mmoja hapa akaniambia mdogo wake tayari amepata mchumba, anakuja kutoa mahari, zimebaki siku 3. Baba yake akaanza kutamba mtaani akasema, mtanikoma. Mwanangu anaolewa. Karibuni mshuhudie mahali itakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Siku imefika, hakuna mtu anayetokea. Imekuwaje, mko wapi? Simu zimezimwa. Baadaye kijana anapiga simu anasema, niligairi, niliona moyo umegoma. Kilichomponza baba ni nini? Alisema kwa mapenzi mema na kwa furaha. Lakini wakati anasema kuna watu walikuwa mioyo inavuja damu. Kwa nini huyu aolewe? Kwa nini mwanangu asiolewe? Kwa hiyo jifunze kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, kuwa kimya. Ukimya ni majibu mazuri sana mbele za Mungu. Nikwambie kitu kimoja. Mtu hawezi kukujua wewe ukoje usipoongea. Ila adui atakutambua ukoje kama ukiongea. Kuna mambo mengine ndio maana nikakwambia kaa kimya, Mungu ana uwezo wa kukupigania. Halo? Halo? Usipambane na adui kwa maneno. Pambana na adui kwenye maombi. Unapokuja wewe mlete adui yako, mwambie Mungu, huyu anayeshikilia maisha yangu leo namleta kwako. Tatizo tunataka kujipigania. Sasa Daudi kwenye Zaburi 35 anasema, Bwana, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami. Anafanya maombi ambayo hayajawahi kutokea. Leo tukiyafanya watu watasema hawa, hili kanisa limekengeuka. Lakini nataka nikwambie, usimwonee huruma asiyekuonea huruma. Halo? Halo? Daudi anasema uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, uutoe na mkuki wapige wanaonifuatia. Anaenda mbele anasema wafadheshwe, wafedheshwe, waaibishwe, njia yao na iwe utelezi. Halo? Usionee huruma mtu anayekutesa. Wakati unateseka yeye anakula vizuri. Wakati haulali yeye analala. Wakati unalia yeye anakucheka. Sema amen. Sasa hao yeyote anayekutesa wewe mlete mbele za Bwana. Kuna namna ya kumleta mtesi wako mbele za Bwana. Nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kamata jina lake tu kama unamjua. Kama umeshamjua lakini mlete, sio dhambi. Halo? Mwambie Mungu, huyu fulani huyu, kila mapigo anayoyaleta kwangu yamgeukie maradufu. Bwana asifiwe. Wahudumu mnakuwa makini, mtu anapita hapa. Lazima tusimame mbele za Bwana. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu kile cha, ngoja nikusomea andiko fulani kwenye 20 mstari wa 15. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 15. Biblia inasema Nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Wewe huwezi vita ya kiroho. Hiyo ukimwambia Mungu, naomba ushughulike na kila anayeshika maisha yangu, shughulika naye. Mungu, shughulika na adui. Mungu, kwa sababu ukimruhusu Mungu, Mungu yeye anajua adui yuko wapi. Halo? Lakini ukishughulika wewe, wakati mwingine mtu asiye na adui unaweza ukamhisi ni adui. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa hiyo Yehoshafati, Mungu anambia Yehoshafati, vita si ya kwenu. Wewe huwezi vita. Vita ni ya Mungu. Lakini ili ushinde vita ni lazima uwe ni mwombaji. Usipokujua kuomba, vita itakuzidia. Hata Daudi anaomba kwenye Zaburi anasema, E Mungu nitetee, sema teta no, haliomba. Ndio maana mimi ninachoamini hapa, ninapokuwa mahali hapa, lazima kila mtu anayeingia hapa, haijalishi hujawahi kuingia kwenye mlango wa kanisa, lazima utaomba. Kwa nini uombe? Kwa sababu Mungu wewe ndio unajua uzito wa shida ulionayo. Halo? Ndio maana utakapofika wakati wa kuomba, nikisema tuombe, lazima uombe. Sema amen. Mtu mwingine anasema sijui kuomba, hakuna asiyejua kuomba. Hivi ukimwomba mtu wewe unamwomba? Tuanzie hapo. Kama naomba sasa, unashindaje kumwambia Mungu? Kumwambia Mungu, hivi Mungu, kwa nini niko naomba uniponye? Unashindwa. Lazima ujifunze kuomba. Unapojifunza kusema mwenyewe, ndipo majibu ya Mungu yanapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia sasa unaponisikia, unaporudi nyumbani, hakikisha siku haipiti haujafanya maombi. Hata kama huwezi kuomba muda mrefu, wewe piga magoti tu, mwambie Mungu nisaidie, naomba unitendee hili, naomba unitendee hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Usiishi kama mnyama. Mnyama ndo aombi. Akishikwa na usingizi sana anadondoka tu analala. Kama wanyama. Muda wa kulala hata kusema Mungu nilinde, unafika tu kwenye eti. Afu mchawi akija na kujampia jampia, unaamka asubuhi sura ieleweke. Wachawi watu wana tabia mbaya sana. Hakuna mtu mwenye tabia mbaya kama mchawi. Mchawi ana michezo mibaya sana. Akija anakukalia, asifanikiwe, aachwe na mume wake, asiuze biashara. Ukiamka asubuhi unaenda kwenye biashara, biashara iende. Unajiuliza imekuwaje? Unaamka mwili umechoka, shingo linauma, mgongo unauma, kichwa, kumbe usiku limama limoja lilikuwa limekukalia. Lazima ujifunze kuomba. Halo? Maombi ndio silaha pekee ya kumweza shetani. Sehemu yenye maombi shetani anakimbia. Shetani hakati sehemu yenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, usijaribu kushindana na mtu. Kuna watu ambao wanajua wanaweza kama wamekuuzi, ikafika sehemu ukashindwa uvumilivu. Unasema mchungaji, wacha nimfuate. Ukimfuata umeshaharibu. Ukimfuata wewe unaenda kujipambania. Halo? Ila ukiruhusu Mungu ukamleta kwa Mungu, Mungu anakupambania. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe huu ushuhuda. Unajua ana njia, anajua atakachofanya yeye. Wewe unaweza ukatumia njia isiyo sahihi, lakini Mungu akitumia hata kama inaumiza, anakuwa ametumia njia sahihi. Bwana asifiwe. Mama mmoja alikuwa mshirika wangu kule kijijini nilipokuwa 2017. Alikuwa anapata mimba zinatoka, zinatoka, zinatoka. Alipokutana mimi nikamwambia hii iliyoingia haitoki. Tukaomba. Kweli Mungu akamsaidia akajifungua. Yeye Mkristo, ameolewa na Muislamu. Mimba tano, ile ilikuwa ni ya sita. Alikuwa anaitwa Mama Ashura. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu Mungu amemtendea akasema mimi nitakuwa naenda kusali pale. Kila akienda mume wake anamfuata. Anampiga kweli kweli.
Alikuwa kanisani anamdhalilisha, anampiga. Yule mama akasema labda uniue, siache kufanyaje kwenda. Ndio maana kila siku nawaambia kuna kuheshimu mtu, lakini kwenye imani amini kile unachokiamini. Kwa sababu ukisema mume wangu ananizuia nisiende kwenye maombi, huyo huyo mwanaume kila siku nawaambia hapa, huyo huyo siku kifa, siku nazikwa, analia akipita kabisa, wewe naomba uniambie alete namba huyo. Yaani mko msibani, anaona sketi hiyo inapita hiyo, naomba namba. Ndio maana wanaume wengi, nikupe siri, wanaume wengi wakifiwa hawezi kumaliza muda hajaoa. Kweli uongo? Sasa wewe unasema mume wangu nampenda sana. So, mbele ya uzima hakuna cha mwanaume. Uzima kwanza na usalama. Ukisema usalama ndio mwanaume apate. Kama ni wa kwako ni wa kwako. Wewe unayejisikia unajidanganya, mwanaume anakwambia ole wako uende utaachika. Mwambie kwa sababu siendi kwa mganga, wacha niachike. Hiyo ndio imani ya kweli. Sema amen. Sema amen. Ukikataa, ukikubali ukakaa wakati unaroga, utakufa kabla ya wakati na ataoa mwingine. Yaani pale pale msibani kabla hujaisha anapita sketi moja anasema hapa ndo penyewe hapa. Namwambia kijana, wewe mwambie alete namba. Aliyefiwa anaomba namba. Bwana asifiwe. Nakwambia ukweli kabisa. Kuna watu kabla ya msiba kuisha tayari ameshadaka mwanamke mwingine. Sasa huyu mama akasema liwalo na liwe. Siku moja akamwambia ukienda usirudi. Mwambie mwenzako vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Yule mama akanipigia simu akamwambia njoo. Akaja yule mama. Piga maombi, piga maombi. Tukamaliza, akamwambia rudi nyumbani kwenu. Akarudi akamwambia nitakuua, sitaki ulale. Yule mama akarudi. Bwana asifiwe sana. Alikuwepo mama mmoja anaitwa Mama Irene. Akamwambia nenda kwa Mama Irene. Jumapili akaja tukamchangia kama kanisa kwamba atakaa kwa Mama Irene, matumizi mengine atakuwa anapata. Sawa sawa, haya. Tukaenda wiki la kwanza, wiki la pili, wiki la tatu. Yule baba anafanya kazi TANESCO. Mungu ana njia zake. Biblia inasema njia za Mungu si kama njia za mwanadamu. Mawazo ya Mungu si kama mawazo ya mwanadamu. Yule mama akaendelea kuamini. Siku moja jamaa amepanda juu kwenye mti dili, wakawasha umeme, rafiki yangu. Jamaa shoti papa papa akadondoka. Wakambeba wakampa huduma ya kwanza, akamwambia sasa urudi nyumbani, mke wako akuuguze wiki mbili, usitoke ndani. Mke sasa amefukuza. Vita si ya kwako, vita ni ya nani? Kapiga simu, mke wangu umeme kidogo niue, uje uniuguze. Akaniuliza mchungaji, kaambia yule bado ni mmeo, nenda. Akaenda. Kamhudumia wiki ya kwanza, ya pili, alipopona akamwambia sasa mke wangu kesho naenda kazini. Na mke wake akasema na mimi nimeshaandaa begi narudi kwa mama Irene. Hapana mke wangu, jue usiende tena kuanzia leo, hata ukitaka kukesha kanisani ni ruksa, nenda tu, hakuna shida. Hala. Kuanzia hapo mwanaume akanyoka. Niko hapa nikwambie asubuhi ya leo, vita si ya kwako, vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Bwana ana uwezo wa kukupigania kwa njia ya tofauti ambayo hujawahi kufikiria. La msingi, imani yako na msimamo wako vidumu mbele za Bwana. Endelea kutembea katika njia za Bwana, endelea kuamini mbele. Inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Hello. Wakina mama mpo? Nataka mnisikilize. Auzai, tumbo linasumbua watoto, mume anakwambia. Utashangaa tu siku mbili mama mkwe anamshauri bwana, yeye huyu sasa naona hem, tafuta mwingine. Tafuta mwingine, ndoa yako ipo. Jifunge mwanamke. La msingi hauendi kwa mganga, unaenda kwenye maombi, nenda. Liwalo na liwe. Huwezi kutoka kwa Mungu, Mungu akakuaibisha. Ukitoka kwa Mungu, Mungu atakusimamia kwa jina la Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndio maana mimi nilipookoka, baba akasema Wewe ambaye dini, mwambie mwenzako dini haina msaada. Mungu ndiye ana msaada. Usitangulize dini yako, dini haikusaidii. Kuwa na dini. Tena ninaifahamu vizuri dini yangu vizuri sana, dhehebu langu nalijua vizuri sana. Ila alikunisaidia, nilikuwa narogwa. Nilikuwa narogwa. Ila dini ninayo na kanisani nafanyaje? Naenda. Sasa mzee akasema tutaona. Nikamwambia sawa. Ila vita si ya kwetu, vita ni ya nani? Nikaomba tu. Kwa sababu nilikuwa nimeshaisha kwamba sisomi tena, niende tu niwage mwanajeshi. Baadaye kwa kuchelewa sana, kipindi hicho kidato cha tano tulikuwa tunaingia mwezi wa pili. Ila mimi mwezi wa 8 tarehe 1 nikasikia wale wananiambia nenda shule. Sasa shule ambayo ilikuwa nimechaguliwa siwezi nikaenda tena. Nikatafuta private. Nikazunguka nikapata shule moja hapo, jitegemee. Kuna simu. Nikaenda pale. Hapo nimeshaomba. Nikasema nikipiga simu moja mzee anakubali. Bwana asifiwe sana. Nikaenda pale. Nilipoenda nikaambiwa taratibu, unalipia uniform kila kitu, viatu na madaftari unakuta pale pale. Nikampigia simu mzee, kesho tarehe 2 mwezi wa nataka nianze kusoma. Akasema shilingi ngapi ada? 700,000 na naituma saa hizi. Akatuma. Akasahau kila kitu. Halo. Lakini sasa hivi ninapoongea anasema nina mtoto wangu ni mchungaji. Haleluya. Bwana, haleluya. Kuna mtoto mmoja nimekumbuka wilaya moja inaitwa Muleba, ile kanisa la mama mmoja anaitwa Mchungaji Donisia. Yule binti akaja kuokoka. Akaokoka pale, anaitwa Aneti. Sasa hivi amemaliza chuo kikuu. Siku moja nitamuita. Atakuwepo hapa mjini. Nilikuwa nimeshamsahau bwana, ananipigia message, mimi mchungaji nakumbuka mama alinifuata kanisani. Mama yake kama kichaa alitoka kule anasema, nani kakwambia ende kwa walokole? Katikati ya ibada akamwambia mama tutakupiga makofi hapa. Kwa sababu kweli kuna mtu anakuja kimwili, huyo humpigi kiroho. Halo? Mimi ukiniletea ngumi nitakufumua tu. Nitakupiga meno kwa sababu huwezi ukanizuru. Anakuja huyo, akamwambia kamateni, wakamkamata. Fungeni hapo nje. Yule binti jasiri alikuwa bado yuko form 2. Bwana asifiwe sana. Mama akaanza kuanzia leo sikutambui. Nenda. Akaishi kwa mchungaji. Yule binti kasoma form 4, form 6. Sasa amemaliza chuo kikuu Dar es Salaam. Tena ni binti ambaye ana akili haijawahi kutokea. Yupo amemaliza chuo. Kwa muda mrefu ananiambia mchungaji unikumbuki. Mwaka fulani mama alinifuata kanisani, mimi sikumbuki. Akasema ni Aneti. Sasa unatishiwa tu siku moja usiende kwenye maombi. Mume wangu amekataa. Mumeo hana uzima. Mama yako hana uzima. Baba hana uzima. Halo. Bora utengwe na wanadamu lakini Mungu akukumbatie. Kwa sababu kesho yako anayeijua ni Mungu wala sio mwanadamu. Hata mama yako aliyekuzaa hajui wewe ni nani kesho, hajui. Sawa? Kwa sababu ungemuuliza mamake na Magufuli asingekwambia kwamba alimzaa akajua atakuwa waziri, atakuwa rais. Bwana asifiwe sana. Hata ukimuuliza mama yangu anasema sikujua kama atakuwa mchungaji. Na kwanza mimi nilikuwa jambazi kabisa, jambazi. Wala hata ungemuuliza mama angesema a hapa hakuna uchungaji. Hakuna anayejua kesho ya mtu. Maisha yako yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ukilitambua hilo hakuna wakutisha. Sema kwenye kitabu cha Kutoka, tumalize hapa. Sura ya 14:14. Biblia inasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hello. Ukitambua Mungu, ukitambua mchango wa Mungu kwenye maisha yako, Mungu ataleta utisho juu ya maadui zako. Tulishawahi kufanya maombi kanisani, mama mmoja alikuwa anarogwa sana. Akamwambia Mungu atawafunua maadui. Sema nini? Wamekaa katikati ya kikao cha wakina mama. Mama mmoja kumbe mwenyekiti yule yule ndo mchawi. Anza kusema yani wewe mama Rita wewe ni mchawi, wewe mama wewe ni mchawi. Ndio maana nikwambia mchawi akikuroga kashindwa, yeye anajua wewe ni mchawi zaidi yake. Halo?
Utakapotoka utafanya maombi hapa, ukitoka hapa utakayekutana naye mlikuwa mnacheka vizuri, ila unamsalimia sasa hivi anapita, jua tayari kimeshakuta kitu. Nataka nikwambie kuna watu mimi kijijini wakati nachunga walikuwa mnajiuliza vipi? Huyu vipi? Kuna mzee mmoja alikuwa mshirikina, alikutana na mimi akaenda anakimbia senta, wakamshika nini? Nimekutana na Freemason. Nimekutana na Freemason. Freemason gani? Mchungaji wa pale juu. Anatisha, anawaka moto. Bwana mimi sikioni kama anawaka moto. Bwana akupe utiisho kwa jina la Yesu. Mungu akikupa nguvu popote unapokaa, hata kama ulikuwa na marafiki ni maadui, ila kwa sababu ya nguvu ya Mungu wao wenyewe watajitenga wenyewe, wataondoka kwenye maisha yako wenyewe, wala hakuna haja ya kusema wewe ni mchawi. Nguvu iliyoko ndani yako itawakimbiza kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Ndio maana hata anaenda kwa mganga anaenda kutafuta nini? Nguvu. Ilizi ni nguvu. Kama unakuja kwenye maombi unakuja kupata nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa? Usijipiganie. Ruhusu Mungu afanyaje? Usifanyeje? Miaka mingi imepita sana. Nasoma hapa hapa Dar es Salaam. Ila nakaa na rafiki yangu mmoja. Wazazi wake walikuwa na nyumba. Mimi nilikuwa natoka mbali nasoma, natoka Msewe Ubungo. Baadaye nikahamia Chanika Kinyamwezi. Miaka 16 imepita. Niko kidato cha 5. Baadaye nikaona ni mbali. Nikataka nihamie hostel, kaka akasema usiende hostel, nyumbani kuna nyumba kubwa. Babangu alikuwa anafanya kazi bandarini. Yule jamaa wa nyumbani kwetu kule. Nikawa pale. Sasa ile nyumba kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Rehema. Ni dada mtu wa tano. Yule mama, yule dada alikuwa ni mshirikina. Bwana asifiwe. Ndio maana hutakiwi ucheze na mtu ambaye ni mchawi. Mchawi ni mtu mbaya sana. Haleluya. Hata kama ni mama yako ni mbaya sana, kwa sababu mchawi ndiye chanzo cha matatizo yote. Ndiyo chanzo cha ndoa za watu kuvunjika. Mchawi ndio chanzo cha watu kuharibikiwa. Kama wachawi wangekomeshwa leo tungekuwa salama. Kwa sababu shetani hatendi kazi moja kwa moja, shetani anapita kwa watu. Sijui kama unanielewa. Aji anatumia watu. Kama Mungu anavyotumia watu na shetani anatumia watu. Sasa yule mama akiwa pale akawa anafanya ushirika. Siku moja nimelala, naamka nakuta paka yuko katikati yangu na yule kaka tunapolala. Yuko pale paka. Nikashtuka nikamrusha kwenye neti, kumwangalia yule paka yuko. Bwana asifiwe sana. Nikalala nikamwona kama anakuja kunikaba yule dada. Nikamwambia hapana, hii imezidi. Nilikuwa naenda ibadani, nikamfuata kwa ujasiri. Ila sikufundisha umfuate mtu. Ukimfuata shauri yako. Hello, mimi nilisikia tu ilikuja hasira nikamfuata. Nikamwambia sasa Mama Rehema, habari salama. Hivi wewe si unasomea? Alikuwa anasoma TIA. Alikuwa anasoma chuo pale. TIA cha usiku. Nikamwambia mtu kama unataka kufanikiwa mtu anakuzuia usifanikiwe utajisikiaje? Kaniambia vibaya. Kaniambia una maana gani mdogo wangu? Nikamwambia utaelewa tu. Nikaendesha baiskeli nikaenda kanisani. Nilivyorudi akaniitia nieleze, nikamwambia mama Rehema, chagua mawili, kuacha uchawi au nikuombee ufe. Pale pale akapiga kelele, yo majirani, mimi eti ni mchawi. Mimi nikarudi ndani. Akakimbia kituo cha polisi cha Sabasaba. Kiko uwanja, kuna sehemu inaitwa uwanja wa Sifa, akaenda. Bwana asifiwe sana. Nilipofika akanishtaki. Ni mdogo tu. Niliponishtaki akaja na askari. Wewe ndio fulani, twende kituoni unaitwa. Tukaenda. Bwana asifiwe sana. Nikaenda na rafiki yangu anaitwa Obadia akanisindikiza. Tumefika pale, vita si ya nani? Nikajiwa na neno haraka haraka Yesu aliyosema kwamba mkiitwa wala wewe usijitetee. Nikaenda nikafika pale polisi, yule mkuu wa kituo akatoka akaniambia, bwana mdogo kaa hapa. Nikakaa. Nikakalia kiti chake. Alafu wewe eleza. Yule mama akaanza ameshampanga binti wa kazi kwamba wakati namwambia ni mchawi alikuwa anasikia. Wakati mimi nilimwambia tukiwa hao wawili. Yule jamaa akamuuliza swali, akasema Biblia inasema aliyeko wapi? Aliyeko juu mungoja aliye. Akasema lakini Hizi watu wanaona kama aliyeko juu anachelewa, wanapanda wanaenda. Hai. Akamwambia sasa, wewe mama, kama sio mchawi, kilichokusumbua mpaka ukaumia ni nini? Enda akasema sawa sana, mtu aniambie mimi ni mwizi, siwezi kuumia. Akasema hata hivyo serikali haiamini uchawi. Bwana asifiwe sana. Akasema he, dogo nasoma, kaambia kidato cha sita, nenda endelea na masomo yako. Nenda. Yaani wala mimi sikuulizwa, nikaondoka pale. Yaani nikaondoka na cheka na shangilia. Tukafika nyumbani usiku wa manane, yule mama akachukua mizigo yake yote akaondoka. Alivyoondoka, alikuwa kwenye alikuwa anafanya kazi, mama Zuri akanifuata akasema, "Sasa mtumishi wa Mungu umetusaidia, huyu mama anatutesa usiku, tunamuona anatukaba, tulikuwa tunashindwa kuongea." Haleluya! Alikuambia sikujua. Vita ni ya nani? Mimi nilipoitwa polisi sikusema chochote, nilikaa. Yaani wala mimi sikuulizwa chochote kwamba kwa nini serikali haiamini uchawi. Nenda. Yule jafana anasema, kijana, nenda kwa amani. Nikanyanyuka huyo. Sema amen. Bwana akupiganie dhidi ya maadui zako kwa jina la Yesu. Adui yeyote anayeinuka kwenye maisha yako apigwe mbele yako kwa jina la Yesu. Hello. Hello. Yale yote wanawezi ya Mungu wanatamani wa kuona unalia kila siku, waanze kulia wao kwa jina la Yesu. Biblia inasema aliyechimba shimo atadumbukia mwenyewe, aliyetega mtego atamnasa mwenyewe. Nami nasema maadui zako wanaswe kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie usiogope. Bwana asifiwe. Bwana wa majeshi tunaye. Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tunaye Bwana, Bwana. Tunaye Bwana, Bwana, Bwana. Tunaye Bwana. Tunaye Bwana, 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 Bwana. Tunaye Bwana, Bwana, Bwana. Simama ulipo. Simama kwa miguu yako. Bwana, kaa chini. Nimerudi tena Yesu. Kila anayeinuka, kila anayeinuka na kila anayehusika kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, anayehusika kinyume Bwana, kinyume Bwana, kinyume Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kila nguvu zote, kila nguvu zote, kila nguvu zote naziapisha kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Funga milango, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zote, ninaamuru nguvu zote zilizonishikilia kuanzia sasa, kuanzia sasa, nguvu niachilie, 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 niachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo, vifungo, katika, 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 vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote, funguka, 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 funguka. Kwa kifungo cha laana, kifungo cha laana, kifungo cha laana, aliyelaani maisha yangu, aliyelaani maisha yangu, kwamba hatafanikiwa, kwamba hatafanikiwa, kwamba hatafanikiwa, kwamba hatafanikiwa yangu leo yanafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninafuta mabaya, ninafuta mabaya walioninenea kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kila neno la uovu, kila neno la uovu kwamba sitaendelea leo, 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 naamuru hiyo neno la uovu niachilie.
Niachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila neno la laana linalotoka kwenye madhabahu za hiyo neno nalikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Futa kila neno la uovu walitamka kwamba hautaweza, hautafanikiwa, hautaenda mbele katika jina la Yesu. Hilo neno la uovu, hilo neno la uovu ninalikataa, likataa kwa damu ya Yesu. Hebu kataa, hebu kataa. Rama, omba, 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 omba kwa damu ya Yesu, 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 omba kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu ikutenge na kila uovu zote za uovu walizotamka juu ya maisha yako, wakakutamkia yaliyo mabaya. Leo mabaya yote ninayakataa, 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 waliokupangia, walioyaandika kwenye karatasi zao, walioyaandika kwenye madhabahu zao, vitabu vyao, kwa jina la Yesu, hayo mabaya ninayafukuza ndani ya nyumba yako, ninayafukuza kwenye maisha yako, ninayafukuza kwa jina la Yesu. Hata mimi Bwana ninaomba mahainuka kinyume na mapenzi yako, wakitamka mabaya juu ya kazi yako, ninasema kwa jina la Yesu, hawataweza, hawataweza, hawataweza. Omba kwa jina, sema neno kwa Bwana, sema neno kwa Bwana. Rakataka, ramakataka, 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 rimasakataka, rikaraba, rimakatakaraba. Kwa jina la Yesu, Yesu akufungue, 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 Yesu akufungue. Rimaramasaka, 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 rimaramasaka. Yesu akufungue, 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 Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu afungue, Yesu akufungue, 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 Yesu akufungue. Kila kamba ambazo zinanena juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue, Yesu akufungue. Endelea kuomba, jitenge na kila nguvu zote, kataa kila giza, kila kizuizi ambacho unakiona kwenye maisha yako. Yesu anakiondoa, anakiondoa, Yesu anakiondoa kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono, funika macho. Hapo uliye mgonjwa unapona. Uliye mgonjwa unapona. Uliyefungwa, njoo msaidie. Uliyefungwa na nguvu zote. Uliyefungwa na kuzimu, funguka. Funguka, toke. Out. Saidie. Saidie. Aliyekufunga
na fungua. Funguka.
Mlaza.
Toka. Kila roho tenda kazi ndani yako. Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa moto. Funguka kwa moto. Funguka kwa moto.
Nasema moto. Nasema moto. Ulipo. Kamata moto ulipo. Rika baba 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 baba. Rika na mandoro seketerebo.
Peleka huko.
Rika na mama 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 mama. Fire. Moto. Moto. Mateso yote, mateso yote, mateso yote, mateso yote, mateso yote, mateso yote yatoke, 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 yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ulichomezeshwa, kila ulicholishwa, kila ulichowekewa kinatoka, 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 kinatoka. Roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, msaidie na huyo aliyekulisha damu, unayelishwa damu, unayelishwa nyama kwenye ulimwengu wa roho. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita.
Moto, ninaita moto, saidia watu, saidia watu, saidia watu. Moto unateketeza, moto, kazi za mapepo, kazi za mapepo.
Chini mama, popote ulipo. Nyosha mikono yako juu.
Chini mama, ewe chini mama, ewe chini mama, ewe chini mama, unayefunga huyu asiolewe, unayefunga huyu asizae, saidia huyu anatapika kilichorushwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni moto juu ya moto, ya moto, ni moto juu ya moto, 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 moto.
Shika tumbo lako. Oh. Shika tumbo. Ya usiku unaota unakula, unaota unakula.
Hicho chakula, hicho chakula ninakitoa kwenye tumbo lako, ninakitoa kwenye tumbo lako, ninakitoa kwenye tumbo lako, toa kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto.
Uliyekuja na picha hizo, picha Yesu anazigusa. Picha hizo Yesu anazigusa. Huyo anayemwombea Yesu anamgusa. Popote alipo. Popote alipo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka.
Yesu. Ifungue. Na kaitosi. Kwa damu ya Yesu. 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 Kama umekuja na picha chukua. Shika unapoumwa. Kama unataka mtoto shika tumbo lako. Chochote unachokitaka. Kama una shida nyingine, weka mikono yako tu kifuani.
Nguvu yako, ninaita nguvu yako, nguvu ya ukombozi, nguvu asubuhi ya leo, ukombozi, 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 unakombolewa, magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, yanatoka, magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka. Unayesumbuliwa na kichwa, unayesumbuliwa na kifua, unayesumbuliwa na tumbo, natamka uzima, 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 natamka uzima. Unafunguka, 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 unafunguka. Nasema funguka, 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 nasema funguka. Fire! Hey! Msaidie huyu. Hey! Toka kwa jina la Yesu. Toka.
Utoki. Unataka nini? Unataka nini? Eh? Haya ndio makazi yako.
Toka haraka. Toka. Fire! 1, 2, 3. Kimya. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka. Moto unawaka. Kuchukulia mume waliokamata maisha yako wanayaachia, walikutamkia mabaya. Roho za uvimbe nazikemea, roho za uvimbe nazikemea, roho za uvimbe nazikemea, roho za uvimbe, hizo roho za uvimbe, hizo roho za uvimbe, jina la Yesu. Rikatakatakata.
Kuna mtu anaumwa kichwa hapa, shika. Unayeumwa kichwa, shika kichwa chako. Kinapona sasa.
Kinapona. Upone, upone, upone. Pona, pona, pona kichwa, unapona kichwa, unapona kichwa, unapona, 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 unapona. Chembe ya moyo inapona, inapona, tumbo linapona kwa jina la Yesu. Urabasaka.
Kuna mtu amefunga mikono yake, mikono yake haiwezi kufanya kitu, haiwezi kumiliki.
Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Wenye nguvu za giza ninainasua, wenye nguvu za kipepo kwa jina la Yesu. Orabasaka, orabasaka, kwa jina la Yesu.
Saidi hiyo mshiko. Simamisha. Kuna vitu vinatoka ndani yako.
Oh, Ramamosa.
Unatafuta nini? Eh? Unatafuta nini? Eh? Unataka nini? Eh?
Hatuna pa kukaa.
Hamna pa kukaa.
Tutaenda wapi?
Umekaa muda gani?
Tuna muda mrefu sana, tuna miaka mingi sana,
Miaka mingapi? Kazi yenu ni nini?
Tunaharibu maisha yake, tunaharibu ndoa.
Mnaharibu maisha yake na ndoa yake. Ana mume huyu? Nyie ndio mnamfukuza mume.
Hatutaki.
Mmemtafutia mke wa pili? Eh? Nyie ndio mmemkamata ndoa yake. Haya sasa, leo naifungua. Mnarudi mlikotoka. Mtake msitake, enyi maadui. 1, 2, 3. Funguka, simamisha. Yesu anamfungua mume wako kuanzia sasa. Nenda ukae. Nenda ukae, tuongee baadaye. Simamisha. Mizimu inatoka hapo. Unaitwa nani? Ana. Umetoka Chanika. Funika macho. Na kufungua. Anafunguka. Kila pepo ambalo lilikuwa linashikilia maisha yako. Toka! Nenda. Kaya. Toka kwa jina la Yesu. Unafanya nini ndani yako? Eh? Kazi yako nini? Sema haraka. Moto. Unafanya nini? Unaharibu maisha yako. Nami nakuharibu leo. Leo nakuharibu. Nakuharibu 1, 2, 3. Nenda usirudi tena kwa jina la Yesu. Mwacha. Leta huyu. Huyu. Oh, utabaki kuwa Mungu. Out. Unafanya nini? Eh? Eh? Unafanya nini? Sema na unafanya nini? Unatesa maisha yako. Eh? Unafanya nini huku? Naharibu kazi zako leo. Naharibu kazi zako. Fire! Out! Toka! Laza hapo. Toka! Kimbia! Kimbia haraka. Toka! Kuanzia sasa wewe unayeng'ang'ana na neema, na mkomboa kutoka kwenye madhabahu zako. Uliyemweka dukani kwako, uliyemweka dukani kwako, umechukua nyota na irejesha. Toka! Kimya! Sitaki kelele. Toka kama ulivyoingia. Sitaki kelele. Kimya! Utake usitake. Moto! Moto! Kimya! Kwa jina la Yesu. Out! Mwacha. Na kufungua na Yesu. Amen. Simama. Kaka.
Kamili, Radio Uhuru FM 95.7. Tunakuwa tunahubiri pale. Chukua sadaka yako kwa ajili ya kusapoti. Kama unajisikia kusapoti kwa ajili ya huduma ya redio. Ukija na sadaka yako ndio simama hapo juu madhabahuni nikuwekea mkono. Oh, utabaki kuwa, utabaki kuwa Yehova Shammah, utabaki kuwa, utabaki kuwa, utabaki Yehova. Bwana ulisema, Bwana ulisema, Bwana ulisema. Dunia nzima iniache, kama wewe waniita, utabaki, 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 utabaki. Yesu, ninawaombea watoto wako hapa. Ninaomba Bwana, wakati sauti inaposikika watu wanaokolewa, wanaponywa, walioko Mtwara, walioko Dar es Salaam, walioko Zanzibar, walioko Iringa, walioko Dodoma, Mpwapwa, popote pale Mwanza, Yesu ninaomba ukawabariki watu wako. Wakati maisha ya wengine yanabadilika, ninaomba na wao maisha yao yakabadilike. Wakati wengine wanaepushwa na mateso na majanga, ninaomba na wao ukawaepushe. Baraka za Mungu Baba ziwe pamoja nami. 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 Katika jina la Yesu pokea baraka. Amen. Weka. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele. Ukawafungue, ukawaongoze. Kila mtu aliyehudhuria ibada, ibada ikawe ni ya baraka. Tembea naye, nenda naye. Yesu nawabariki wote hata ambao wameinua mikono yao kwa ajili ya kutoa sadaka pamoja na sadaka ya Injili. Ninaomba Yesu, tunapoingia hatua ya pili ya maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru, ushauri Bwana, ninaomba ukajidhihirishe katikati yao. Yesu, ninakusihi kwa huruma na neema, ninaomba ukatende kazi kwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amen.